We say something in the making from the sub-Saharan Africa. We say boxing has to take it the limits. All that we do is for the sport of boxing, because we have to make boxing great again. Looking at the Tanzanian and the Ugandan fighting now, we say yes. In the red corner, putting on white teeth, title, ring boots, red trunks, gray gloves. The knockout specialist from Uganda, Abdul Njego, taking on the Tanzanian, putting on red ring boots, black and white trunks, black gloves, and in the names of Ali Hamisi. The referee's word now.
Peter smart. Protect yourselves at all times. Obey my commands at all times. No underbelt. I will call the shake hands.
The referee gives the commands. The next we expect to see is the fans saying yes. Let's support the fighters. Kudos, KPBC.
Haya basi, pigano lingine linaanza ambalo ni la light heavyweight. Light heavyweight, wazito wawili wanakutana hapa. Ugandan Abdul Njego anakuja kuzipiga pamoja naye Ali Hamisi Mzee. Ali Hamisi Mzee ambaye anakaa kwenye blue corner, anavalia kaptula nyeusi, anaonekana mwepesi sana wa mkono hapa. Hamisi Mzee yule, Ali Mzee. Abdul Njego wanamuita the king of knockouts. Bingwa wa masumbwi kule Uganda yule, na ni katika pambano la raundi 8, ikiwa ni Njego anavalia kaptula nyekundu. Piga ni kupiga hapa, inaitwa pound for pound, wanapigana wazito hawa. Pigano la light heavy, anajipinda hivi Njego, akinyanyuka anatoa jab, anapiga kushoto, jaribu kuscore kwenye kichwa hapa, lakini anapata ndio, haikuingia vizuri, lakini kwa kweli inaonekana ni kana kwamba Ali Mzee kidogo anarusha kwa urahisi, naye Njego yake mafupi lakini mazito. Tuone itakuwa namna gani raundi ya kwanza kati ya raundi 8 ya mchezo. Lakini aliyesema ndondi ni mchezo jamani, pana masumbwi haya, haya ni vita ya kiume. Pigwa huku ya kushoto hapa, Njego anavumilia naye anaregesha na kushoto. Anajua kucheza sana ndani ya ukuu, ndani ya ulingo hapa. Ali Hamisi Mzee knows how to move about the ring. Anatumia ulingo kwa mapana na marefu. Anapindwa kwenye kona, lakini anajua kujitoa kwa urahisi. Pigwa kulia, anakwenda ni kama anayumba hapa. Ali Mzee anaitwa Ali Hamisi Mzee, majina matatu ya Kiswahili hapa. Abdul Njego ndio wako naye ulingoni hapa. Kwa ni kazi kubwa sana wanayoifanya hapa mabondia wazito hawa katika uzani wa light heavyweight. Round ni 8 ndani ya Umeme Night of Boxing chini ya promoter Stefan Sembuya wa 12 Sports Rounds, na unapigwa ndani ya Charter Hall katikati mwa jiji la Nairobi. Round ya kwanza inakamilika.
Seconders out of the ring for round two.
Ni katika raundi ya pili, mchezo wa masumbwi huu. Ni pambano kubwa la mabondia wenye uzani mkubwa, light heavyweight. Kumbuka kuna heavyweight zaidi ya hawa, lakini kwa leo hii hawa ndio ambao tumewaona wakiwa na uzani mkubwa.
Camera 3 live, camera 1 standby.
Yuko Abdul Njego kutoka Uganda ambaye anavalia kaptula nyekundu na Ali Hamisi Mzee kutoka maeneo ya Dar es Salaam Tanzania ambaye anavalia kaptula nyeusi. Anaonekana sasa hivi kidogo kuegemea upande moja. Yule Ali Mzee alirusha makonde mengi sana raundi ya kwanza.
Camera 1 live, camera 3 standby.
Sasa hivi raundi ya pili, wajua vile walivyo wazito, basi ndio vile vile makonde yao yanatumia pumzi nyingi. Pigwa kwenye mbavu,
Camera 3 live, camera 3 live, camera 1 camera 1
anakwenda chini hapa Ali Mzee. Inaonekana sio utelezi huo. Refari anamhesabia. Naam, anahesabiwa
live, camera 1 live, camera 1 live,
tayari. Njego amesha kumweka chini Ali Hamisi Mzee katika raundi ya pili hii, na refari anamaliza.
camera 1 live,
Refari anamaliza katika raundi ya pili.
camera 1 live, camera 1 live, camera 3 live.
Inasemekana kwamba the King of KO Abdul Njego anamaliza mchezo katika raundi ya pili kwa kumpiga TKO Ali Hamisi Mzee kutoka Tanzania.
At times, when the fans, when the supporters nickname somebody, you don't doubt them. The names follow what they do. That was the supposed 8 rounds. It was a light heavyweight category between the knockout specialist Abdul Njego of Uganda in the red corner, putting on red ring boots with black, red trunks. He had grey gloves. He was taking on Tanzanian Ali Hamisi Mzee in the blue corner, putting on a red ring boots, black and white, black and red trunks. He had black gloves, waiting for the referee's final decision. Ladies and gentlemen, we're still going on with the fights sanctioned by the Kenya Professional Boxing Commission and the referees and the world bodies. They say it must be. Judge 1 was Dave Watene, Judge 2 was Julius Odhiambo, and Judge 3 was Francis Orlando. Reading the card now. Ladies and gentlemen, the fight sanctioned by the KPBC. The referee, George Uthman, supervised by Eric Owango. On the time, the person that kept the time was Steve Gatonga. And from the judge's desk, reading.